Maana hatuna kidude cha kupima imani. Lakini naamini siku moja kitatokea. Tena nikipatia jina mimi nikiite spirituometer ya kupima kiwango cha imani ya mtu. Maana kanisani kuna watu wa vituko. Haya ndio ni wewe bwana, akifika nyumbani kwake wewe ni mkali, yeye ndio anataka kwa John Cena. Tungekuwa tunawajua hapa tungewatengeneza. Maana wapo. Halo! Maana wapo. Akifika hapa pasa akishika kipaza sauti, roho anashuka kabisa, unamuona. Amen. Na mwanake haonekani kabisa. Maisha miaka enda, miaka rudi, haonekani. Mwanake ako busy. Kama ungekuwa na Mungu vizuri na unamtabu vizuri Mungu. Na huyo Mungu anaonekana pale nyumbani. Huyu bwana na watoto tungewaona. Hata akanipiga mawe, mimi naondoka, paka atatengeneza. Halo! Halo! Halafu acha nikwambie, mimi nikienda mahali uende na tikiti yangu ya kwenda na kurudi. Maana najua makanisa ndio yamejaa wamama na nikiwaambia hawatatoa fare. Halo. Kuna mambo ambayo tunafanya katika nyumba ya Bwana, ni lazima tujue ya kwamba hii si mahali ya kuchezewa. Hii ni madhabahu ya Bwana. Na tukitaka nguvu za Mungu ziondoke, tuache kujichafua na kuja hapa na maombi mengi na unajua umefanya nini. Halo. Jamani, aniangalia anasema hiyo si yangu, ni ya huyu. Hapana, ni yako. Ni yako wewe, si ya mtu. Usianze kupasi mpira, hii ya huyu hapana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni lazima ya kwamba tujue huyu Mungu anatuona. Mungu aliyefufua Lazaro yupo, na hata akafanya mambo gizani atakuona. Ushuhuda mwingi na nyimbo nyingi. Amen. Hiyo imani iambatane na matendo. Nikwambia wewe ni jana. Mlango ni mmoja, lakini ndio niko nao utashangaa. Naangalia pale kwa mama wengi, najua nikiwagonga ni wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni lazima tujue ya kwamba kama Mungu yuko wa Lazaro anaokoa, hata sisi atatuokoa siku moja. Vile ambavyo alifufua Lazaro, Yesu akasema ya kwamba na twende Bethania. Wakienda akaambiwa na Martha ya kwamba Bwana umpendaye ashakufa siku tatu.